Mama zetu naomba. Wa salama, habari ya leo? Poleni na safari. Hongereni pia. Tuongee basi kidogo inshallah nyumbani wawaone itakuwa raha kidogo. Asante. Mtazamaji, ninao mama zangu hapa kabisa wa kunizaa. Maanake hawa sio wadada, hawa sio mama wa hivi hivi, hawa ni wamama wa kunizaa kabisa. Natamani nizungumze nao inshallah. Naam. Mama zangu, habari za leo?
Nzuri, vipi hali?
Kheri, habari ya safari?
Tunamshukuru Allah.
Hapa mmeingia lini?
Hapa tumeingia siku ya Alhamisi asubuhi.
Jina lako nani? Dar es Salaam au wapi Tanzania unatokea wapi?
Mimi naitwa Ashura Holaki, natokea Dar es Salaam Ukonga.
Niwatambue kwanza. Mama samahani, samahani. Twende na mama vitu mjue kwanza. Mama, jina lako nani?
Mimi naitwa Mwanamgeni Njama Holaki,
Unatokea wapi Tanzania?
Msinza,
Sinza wapi? Mori, madukani, wapi?
Mori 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 kwenyewe.
Shukrani sana. Mama, hija yako pia ngapi?
Ya pili.
Ulijisikiaje mara ya kwanza kuiona Al-Kaaba?
Kwanza nikasema mimi hii lazima kila likizo nije ikiwezekana. Kwa hiyo nikajikita kwa jukwaa la na nini lile jukwaa la hija ya.
Ndio.
Kwa hiyo hapa niko kwa nani, kwa chia ndani ya Sheikh Kishki.
Mashallah.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Sheikh Kishki kwa juhudi zake zote za kuweza kutusaidia wale ambao tulikosa nafasi kwenye jukwaa la hija.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awajalie pamoja na masheikh wote walioshuhudia katika shughuli hii.
Mashallah.
Amina. Na tunaombea wengine waliokosa basi pia wapate nafasi, taasisi zingine ziwachague. Amina, amina. Huku ukija huku utatamani uje kila siku.
Utakuja tu.
Japo joto 44.
Ni mama yetu katika wale ambao walipata mtihani katika lile jukwaa la hija, lakini amemshukuru sana Sheikh Nuruddin Kishki kwa kile ambacho amekifanya katika juhudi kuhakikisha kwamba wanapata nafasi hii, na sasa kweli wamefanikiwa kuingia katika mji wa Makkatil Mukarrama. Wangu, hebu niambie hisia yako wakati huu ndio unaingia pale katika lile lango lile la kuiona Al-Kaaba ile pale, ilikuwaje?
Nilisisimkwa sana. Nikasema hii kitu waga naona tu katika TV, watu wanasimulia, lakini leo nimeona kwa macho yangu. Kwa kweli nilisisimka sana. Na hadi nilihisi kama natokwa na machozi. Kwa sababu nikasema hadi mimi leo nimefika hapa, nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na nashukuru kwa uwezo wa Allah nimeweza kufika hapa katika mji wa Maka kwa ajili ya kaka yangu. Yeye ndo alonilipia nauli ya kuja huku, amependa dadake na mimi nifike mji huu, basi namshukuru sana Mwenyezi Mungu amlipe pakubwa sana. Namshukuru yeye na Mwenyezi Mungu namshukuru sana kwa kuniwezesha kufika hapa.
Ndugu kakako jina lake nani?
Kakangu anaitwa Omari Ali Holaki.
Dar es Salaam anaishi wapi?
Anaishi Sinza.
Bwana Omar, wewe ni katika wema sana kwa sababu umethamini udugu wenu, mapenzi yako ni makubwa kwa dada yako. Imefikia mahala umetoa cha kwako dada asafiri katika safari hii adhim ya haji, mashallah. Brother, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na atakupa mengi mazuri dunia hii utaifurahia na akhera pia utakwenda kuenjoy. Ni wamama watu wazima, ni mama zangu kabisa, wamesafiri wamekuja na umesikia kauli zao. Jamani, fanyeni haji. Mmoja akasema wakati mna nguvu zenu, kwa sababu ameona namna gani mshike mshike upo pale, lakini mama huyu anasema pamoja na miguu yake inamsumbua kapambana. Na mama anasema kwa mama mwenzie kuna kitu anaongezea hapa, eti umeshika Al-Kaaba.
Ndio.
Bwana, hujaminywa minywa pale?
Mminyano upo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza. Nilishika pale makama Ibrahimu, nimetoka pale nikashika Al-Kaaba lenyewe.
Du.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Ulipitia mgambo zamani, labda nguvu hizi mpata wapi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naona kaniwezesha.
Mashallah, ukiwa na nia njema Mungu anakupa njia. Niwashukuru sana wazazi wangu, Mungu awajaze kila kheri na ajalie ibada yenu iwe nzuri. Sheikh Twaha, katika vitu vyenye thamani ambavyo nimevigundua leo ni mama yetu huyu amekuja Maka, lakini kwa fedha ambaye ndugu yake aliyezaliwa naye katoa. Udugu una uzungumziaji wa staili kama hii, Sheikh?
Wallahi huo ni zaidi, ni udugu plus.
Udugu plus, sio mti mkuu plus.
Naam. Udugu si ule wa kufanana kama nyanya kwenye tenga, hii inatumbuliwa, hii inaanguka.
Sawa.
Hapana. Kwa kweli athari za udugu ni kubwa, ila tunachoweza kukisema tukiwa hapa Maka, mahala patukufu, huyo ndugu yako aitwa nani?
Sawa. Sheikh Omar
Omar nani? Ya Rabbi, Omar Okolaki, umfungulie milango ya riziki.
Al Holaki.
Omar Al-Holake.
Mfungulie huyu bwana Omar Al-Holaki, mfungulie milango ya riziki, apate riziki za halali, ayafanye mazuri zaidi ya haya, ajue alikotoka na anakokwenda.
Naam. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Tendo la kumfikiria dada yake na kumfanyia hili, amefanya jambo kubwa katika maisha yake.
Mashaallah.
Kama ametoa milioni 17, basi muingizie bilioni 17 kwa namna nzuri uijuae, na umlinde na fitna za dhahiri na za siri, na umlinde mali yake, familia yake na dini yake, awe mwema hivi mpaka siku ya kukutana nawe.
Amin. Amin ya Rabbi, amin, amin. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin. Amin ya Rab. Amin. Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Ukweli ulivyo, huu ndio udugu unavyotakiwa.
Ni kweli mashallah, alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, sio mmezaliwa ile kuwa muumini mwenzio tu, amesema ikhwa ni ndugu.
Ndio. Ndugu, naam.
Mnafanya nini baada ya hapo? Fa aslihu baina akhwaikum, fanyeni wema kati ya hao ndugu zenu.
Baina akhwaikum, naam. Allah.
Sasa sikwambii ndugu wenyewe ikawa wa damu, ni dhahiri huyo kijana ulimlea mwenyewe.
Do.
Hapana, ni kakaangu mkubwa
Ye mkubwa.
Allahu akbar.
na hakunileta mimi peke yangu, ametuleta dada zake watatu.
Ya Rabbi,
Rudia.
Ametuleta dada zake watatu ambaye ni mimi, kuna mwingine anaitwa Ramla binti Ali Holaki na mwingine Zubeda Ali Holaki, ambao wengine wameshatoka sasa wameenda msikitini.
Mashallah. Naam.
jamani, muombeni dua ndugu yenu. Nyie mshukuruni Mungu sana kwamba mmepata ndugu.
Ndugu mnaye.
Huyo kaka ni kaka kweli, sio ngaka, ni kaka.
Ni kweli. Sio ngaka.
Ngaka ni ligomegome tu.
Na mke wake ndio huyu bibie.
Allahu akbar.
Du. Bwana.
Mama we uliomba mara ngapi kupata mume mwenye busara kama huyo?
Mpe mic, mpe mic.
Mama,
Mama, kuna kitu umeongeza hapa kimetufurahisha sana. Sheikh Twaha, kumbe umekuja na wifi zako. Sheikh Twaha anasema hivi, dua hiyo uliombaombaje kupata mume wa staili hii mpaka na ndugu na wewe mwenyewe pia nakuleta huku?
Yeah, katika maisha yako unaangalia maisha ya watu yanavyokwenda, basi unaomba upate mume mwema atakayeishi kwa yani mwelewani kwa kila kitu, kwa shida, kwa hali na mali.
Amina. Amina.
Nadhani Mwenyezi Mungu alizipokea dua zangu.
Allahu akbar.
Nashukuru sana. Na
Yeye mwenyewe baba kashakujaga huko?
ya tulikuja naye 2019.
Okay.
Kwa hiyo sasa tumekuja kusaidia mama yangu through baada ya kuona muonjo wa mamaka huko, kwa hiyo tukajikita kwenye jukwaa la hija. Ndio sasa niko hapa kwa ajili ya jukwaa la hija, na yeye alikuwa amewaahidi dada zake hao kwamba anayeswali tampeleka Maka nikijali wa senti yangu.
Mashallah.
Kwa hiyo kadunduliza dunduliza, basi Mwenyezi Mungu kamwitikia dua zake.
Amina ya Rabbi, amina.
Amen, nafurahi sana.
Bwana Omar Al-Holaki,
ni maajabu ya Maka kukutana na watu wa aina.
ni kweli. Naam.
Yaani wallahi ni vitu vingine kumbe unaweza ukafikiria karne hizi havipo, lakini kumbe masuala ya wema hayana karne.
Ni kweli. Allahu akbar.
Hata wakati huu ulioharibika unakuta watu wenye nia njema, wanaojua kufadhilika, wanaojua huruma. Maanake hawa kwa kuwa ni madada zake, yeye ndio mkubwa, maana yake yeye ndio aliwafadhili hawa.
Ni kweli.
Huwezi kusema labda wao ndio walompeleka shule labda kadha, lakini ameona hawa mimi wana nafasi kama ndio mama zangu, wana nafasi kwamba nani atakayewawezesha.
Tena anasema ametia sharti, amesema yoyote katika ndugu zangu anayesali Maka mali yake nampeleka.
Ya Rabbi, na mimi kama ingekuwa ukoo unanunuliwa nao ndugu zangu kadhaa ningewaunganisha na ukoo.
Anasema na wakati ujana wake.
Wakati ujana wake aliwahi kumpeleka babake na mama yake mzazi.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Wallahi ingekuwa ukoo unajiunga kwa fomu, mimi ningenunua fomu nao ndugu zangu hawajijahija ila khamsa salawati wana alama hapa. Ingekuwa udugu unapatikana kwa fomu, ningesema nipeni fomu sasa hivi niwajaze wale ndugu zangu. Lakini wallahi tunawatakia kheri kabisa, Allah awape nguvu. Hivyo hivyo pole pole mtimize ibada zenu, Allah azikubali insha Allah taala.
Amin inshallah.
Na yeye amuendeleze katika kheri na amani mpaka hiyo siku mkutane kwenye restaurant ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkiwa mnakula supu na marosoroso mengine na masotojo ya peponi biidhnillahi taala.
Peponi. Mashallah.
Mwanachuoni hata mmoja wa Tanzania anazungumzia hicho anachokiita wenyewe kwa jina hilo, akakuonyesha mahala fulani hakuna.
Yupo.
बात सुने, आप कॉल कर लें, आपको मैं बार बार याद
Allahu akbar. Yani hatari kweli kweli wallahi. Haya mtazamaji, jionee mwenyewe, hali halisi ndio hiyo. Watu wanatoka katika salatul ishai wanarejea majumbani kwa ajili ya kujiandaa na qiyamul laili. Umma huu, Sheikh Taha Suleiman Bani anasema wewe usiyependa kusali ama usiyetaka kusali, tufanye ndio unamwona Mwenyezi Mungu ana shida. Sasa kama Mwenyezi Mungu ndio ana shida, tufanye hawa watu wote hawamtoshi hawa mpaka wewe? Subhanallah. Angalia ndugu yangu, usije ukachomwa.